Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusaidilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwenye Heri,
Kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanaye umwambie hivi, ndivyo mtakavyobarikiwa wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya watu wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana. Mungu na tufadhili na kutubariki. Mungu na tufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mataifa na washangilie na waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Neno la Bwana.
Haleluya. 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 Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyu mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaiweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la
Tumsifu Yesu Kristu. Heri kwa sikukuu kubwa hii ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Leo ndio oktava yenyewe ya Noeli. Tunaadhimisha leo umama wa Bikira Maria, mama wake, mama wa Mungu. Kama tulivyosikia katika utangulizi, ni kwa sababu Kristu ni Mungu. Tukifuatilia katika historia ya kanisa, tunaona kuna uzushi uliotokea. Mmoja wapo ni Ario, alisema Yesu si Mungu, ni kiumbe tu na anaweza akatenda dhambi. Mtaguso wa Nisea uliofanyika mwaka 325 uliweza kuweka sawa jambo hili. Wakatamka wale mababa wa mtaguso kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, Kristo ni Mungu. Na tunakiri kila Dominika, kila adhimisho la Misa Takatifu kwenye kanuni ya imani, mwenye umungu mmoja sawa na Baba. Mgawanyiko tena ukatokea, wale ambao walikubali na wale waliokataa. Mtaguso wa pili uliofanyika Constantinople, tunaita mtaguso wa kwanza wa Constantinople mwaka 381, wakaweka sawa kwamba Kristo ni Mungu. Kwa hiyo kutoka hapo hakukuwa tena na mashaka yoyote juu ya umungu wa Yesu Kristo. Kila mtu sasa aliamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na baadaye katika mtaguso huo huo ukaweza kuweka sawa vile vile kwamba Roho Mtakatifu vile vile ni Mungu. Kwa hiyo ni mwenye Mungu mmoja na Baba na Mwana vile vile, na anaabudiwa sawa na Baba na Mwana. Na baada ya hapo yakamalizika yote na ikaeleweka sasa Utatu Mtakatifu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Tatizo likaja tena, huyu nafsi ya pili amefanyika mwili, amekaa kwetu, na kwa sababu hiyo ana ubinadamu. Je, ni binadamu kweli? Wengine walijiuliza hivi, na wengine wakauliza, je, tumuiteje huyu aliyemzaa? Wengine wakatofautisha kwamba nafsi mbili ni zimetengana. Kwa hiyo huyu aliyemzaa amezaa tu ubinadamu, lakini sio Mungu. Ndio maana kukatokea tena mtaguso mwingine wa tatu wa Efeso mwaka 431. Hawa wakaeleza bayana mababa wa mtaguso huu kwamba huyu ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi moja, asili mbili, ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa yote viwili viko ndani. Na kwa sababu hiyo Mama Bikira Maria huyu ni mama wa nafsi hii ya pili ya Utatu Mtakatifu, na kwa sababu hiyo ni mama wa Mungu. Wakatamka kabisa kwa Kigiriki wakasema Theotokos, mama wa Mungu aliyembeba Mungu. Na hao wazushi wakapotea. Upande mmoja alikuwa Nestorio, na upande mwingine ni wale ambao walisema kwamba Yesu Kristo alionekana binadamu katika muonekano tu, lakini ana nafsi moja, ubinadamu ulimezwa na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo mabishano hayo yaliisha, ikaeleweka kabisa kwamba kwanza Yesu Kristo ni Mungu, na kwa sababu hiyo Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hatuwezi tukatenganisha asili mbili katika nafsi moja hii ya Utatu Mtakatifu. Kwa nini sasa tumuite huyu mama wa Mungu? Ya kwanza, amekingiwa dhambi ya asili, ni Bikira Maria Imakulata, hajaharibiwa na doa lolote la dhambi. Jambo la pili, huyu mama ameweza kutunza hii zawadi aliyopewa na Mungu, kukingiwa dhambi ya asili, kwa kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na utashi na mapenzi ya Mungu. Na tunamuona huyu alivyoishi, tukisoma katika maandiko matakatifu alivyokuwa karibu na Mungu. Si tu kwamba amemzaa Mungu, ila vile vile ameweza kutunza zawadi hii aliyopewa na Mungu. Na katika hili ameonyesha unyenyekevu wake. Tumeona katika wimbo wake ule alioimba. Na ndio maana leo hii tunapoadhimisha kwamba yeye ni mama wa Mungu, na tunayo haki hiyo kwa hayo. Yesu Kristo ni Mungu na amezaliwa na mama. Na kwa sababu hiyo amepata mwili kupitia yeye. Na kwa sababu hiyo huyu ni mama wa Mungu. Na tukija katika masomo yetu ya leo, tukiyatafakari ilivyo, hasa tukianza tukiona injili yetu inatuelekeza tulipoadhimisha Christmas, hasa pale usiku, na inatuonyesha mwendelezo wa malaika anayewapasha habari watu hawa wahusika katika fumbo takatifu la kuzaliwa mwana wa Mungu hapa duniani. Malaika Gabrieli alimpasha Zakaria habari, utazaa mwana katika uzee wako. Kutokuamini kwake aliweza kunyamazishwa asiongee, lakini akafunguka akiwa ni mtii wa yale maelekezo ya malaika. Ataitwa Yohane huyu mtoto, na yeye mwenyewe akaandika katika kibao ni Yohane. Toka hapo ulimi wako akafunguka, akamsifu Mungu akitabiri, amejaa Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria amepashwa habari na malaika Gabrieli, utazaa mwana, na akasema ndiyo, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Akatuletea mkombozi. Na sehemu hii, wakati wa kuzaliwa Kristo, malaika tena anawapasha wachungaji habari juu ya kuzaliwa mkombozi. Leo amezaliwa kwenu mkombozi wa dunia hii, nendeni. Baada ya kupashwa habari hii njema, nendeni, mtamuona mtoto mchanga amelala na wazazi wake wako pale kule Bethlehem. Na ndiyo sehemu hii tunayoisikia leo hii. Na katika hili tunaambiwa wachungaji walienda haraka baada ya kupashwa habari. Walienda haraka, hawakuwa goigoi. Walienda haraka kwenda kuyaona mambo haya makuu haya wanayotangaziwa na malaika. Walienda. Na ni fundisho kwetu, tunapashwa habari kila siku. Na wakati mwingine tunaambiwa acha uchoyo, wakati mwingine tunaambiwa acha ubinafsi. Ni habari njema, lakini tunaona kwamba mbaya sana kwetu. Watu hawa wabaya sana, wana maana. Tumekuwa taratibu katika kukimbilia habari njema. Tunaambiwa wenzetu leo walienda kwa haraka, na walipofika pale yale walioambiwa wakayaona. Wamemuona mtoto mchanga amelazwa holini, katika holi la kulia wanyama. Wanamuona pamoja naye Yosefu na Mariamu. Na Yosefu yule anasimama pale, anaonyesha wajibu wake kama mlinzi wa familia takatifu. Na Yosefu huyu anatumulika sisi leo hii, mlinzi wa familia takatifu, Yosefu baba. Na wajibu wa baba katika familia ni upi kwa familia yake? Na wakati mwingine ndio maana tunaangalia katika dunia leo, tunaona wazazi hawana habari na watoto wao tena. Wakati mwingine wanakimbia watoto wao, wanawakimbia kabisa. Nani sasa awalinde watoto hawa? Nani awalee watoto hawa? Nani awaangalie watoto hawa? Mpaka sasa lazima sasa kuwe na propaganda ambazo inabidi ziwekwe kuhamasisha watu. Jamani, tulinde watoto dhidi ya mashambulio mabaya. Ulinzi wa mtoto. Mambo mengi yanatokea kwa watoto wetu. Yosefu anatukumbusha leo kukaa pale, anaonyesha Nafasi yake, mlinzi wa mafumbo matakatifu, wa zawadi hii ya Mungu ya mkombozi ambaye amekuja kwetu, amezaliwa kwetu. Na tunawaona hawa katika injili hii kwamba ni mkutano ambao malaika walipashwa habari, ni mkutano sasa kati ya hawa wachungaji na mtoto Yesu. Wanakutana hapa. Na wanapokutana hapa wanakuwepo wachungaji, anakuwepo Mama Bikira Maria, anakuwepo Yosefu. Hii inatupa picha ya kanisa lililokusanyika kwa umoja wake katika kuabudu. Wanamwabudu mtoto Yesu mwana wa Mungu Imanueli, ambaye ni Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Wako pale. Na inatukumbusha sisi tunapokusanyika, sisi tunakusanyika kwa mtindo huu. Lakini sisi ni familia ya Mungu. Familia hii ya Mungu inapokutanika kumwabudu Mungu, iwe Dominika, iwe katika kuabudu Ekaristi Takatifu, wanakutanika kwa moyo mmoja toka moyoni, wote wakiwa wamekutanika pale na mioyo yao. Na kwa sababu hiyo ule uonekano wa nje ni matokeo ya ndani, kwamba hawa wanakusanyika kwa Mungu. Kanisa hili linaloabudu, linamwabudu Mungu, linamshukuru Mungu, linamtukuza Mungu katika maisha yao wanayoyaishi. Na ndio maana kila mara tukija tunaangalia, tunasema kwamba tunapokiri imani tunajua kwamba tunachokitamka midomoni mwetu tunaelewa kutoka moyoni, na kweli tunaelewa hilo. Na katika adhimisho la jana usiku tulikuwa tunaongelea, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kumaliza mwaka. Na tunaangalia nje sasa, sio kwamba sisi ndio tunastahili, si kwamba tuna hati miliki ya dunia hii, lakini mara ngapi tunapiga magoti kusema asante Mungu na kuabudu Mungu wangu, naomba ukae na mimi Mungu, nakupokea katika kanisa takatifu. Yesu Kristo, kaa nami, linda maisha yangu, si nguvu zangu. Na wakati fulani tunadiriki, nina afya njema kwa sababu nakula vizuri, ninazo hela, nanunua chakula vizuri. Nina afya njema kwa sababu nilikuwa naumwa malaria, nimeenda hospitalini, ninayo hela ya kulipia. Nilikuwa niko njiani, nimekoswakoswa na ajali, lakini ni kwa sababu ya maarifa yangu nilifunga mkanda. Lakini hatuweki nafasi ya Mungu kwamba ndiye ametulinda, ametuokoa na ajali hii, ametufanya yote. Kwa hiyo tupige magoti tumwabudu. Tunakumbushwa na picha hii tunayoiona ya wachungaji na Maria na Yosefu na mtoto Yesu aliyelala horini. Wale wameenda kuabudu, wamemwabudu. Lakini tunaangalia matokeo ya mkutano huu katika Injili. Matokeo yapo. Hawa waliosikia kupashwa habari na malaika wamefika pale, walikuwa hawajamwambia mtu yoyote, lakini walipofika wakaabudu, wakamwabudu mtoto yule, wakastajabia walioyaona na waliosikia. Tumeona kwamba wamekuwa wamisionari. Imani yao imekamilika. Imani yao iliyokamilika, wanaanza sasa kutangaza, wanajua wanachokitangaza. Wanashirikisha maisha yao kutoka moyoni mwao, wanawashirikisha watu wengine. Tunaambiwa hivi, wakawaambia watu wengine juu ya mambo walioambiwa na mambo walioyaona. Waliambiwa na malaika, amezaliwa kwenu mtoto, habari njema hiyo, mkombozi wenu. Wameenda, amemuona mkombozi, mtoto mdogo amelala horini. Na sasa wanatangaza. Wamekuwa watangazaji wa habari njema ya kuzaliwa Mwokozi. Wanaitangaza hii kwa maisha yao, kwa mwenendo wao. Ni watu wa chini, lakini wamekuwa watu wa juu, wamekuzwa kutangaza habari njema kwa watu.
Lakini katika kutangaza huko tunaambiwa matokeo yapo, watu wanashangaa, watu wameduaa kwa yale wanayoyasikia. Na ndio maana tunakuja katika maisha yetu, tunaangalia familia hizi ambazo zinakutanika kama kanisa la nyumbani katika kuabudu, wanaotengeneza wanatengeneza pango la kuzaliwa Kristo katika mioyo yao, katika roho zao. Wapo pamoja na Maria na Yosefu na mtoto Yesu yuko pale. Maisha yao yakoje? Wanashirikisha nini kwa watu wengine? Ni swala ambalo lazima tujiulize. Hivi mimi na familia yangu tunafanya hayo? Au wakati mwingine tunasherehekea Christmas kama watu wengine wanashangilia, wanaimba glory, oh, lakini hawajui glory ni nini. Utukufu kwa Mungu huo juu mbinguni huko ni nini? Hawajui. Na sisi tunakuwa hivyo. Wanakula pamoja vizuri, chakula kizuri, wanauza kadi, wanafanya biashara kubwa kipindi cha Christmas. Sisi tunafanya hivi. Kila mwaka tunaadhimisha Christmas. Na tunapoadhimisha Christmas, jambo la kujiuliza leo hii tunapoadhimisha sherehe hii katika oktava ya kuzaliwa Bwana, tunaadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Mimi nimepiga hatua gani ya kiroho kumwelekea Mungu? Na ninashirikisha nini? Magomvi, fitina, chuki, ubinafsi, tamaa mbaya, husuda. Ndio ninavyoshirikisha watu, kugombana na watu, kuchafua watu, kuchafua amani. Leo tunaadhimisha vile vile siku ya kuombea amani. Ninaombea amani, ninayo amani mimi. Moyoni mwangu nina amani. Kwanza cha kwanza wewe uwe na amani kwanza. Amani hiyo ndio uweze kushirikisha. Ni yale ambayo tunapewa, na amani hiyo tumepewa na Kristo mwenyewe. Mfufuka alisema amani kwenu. Kila siku tunapeana amani, lakini tunayo. Swala la kujiuliza katika hili. Kwa watu hawa walitangaza kile ambacho wamekiamini na kile kitu ambacho kipo mwao na wanaelewa, na hivyo wakashirikisha. Sisi lazima tushirikishe maisha mema, upendo kwa watu. Ndio matokeo ya kuzaliwa Bwana kwetu katika maisha yetu. Lakini jambo la pili ambayo ni tunda la mkutano huu ni hawa watu hapa wanapotoka pale. Cha kwanza wanamtukuza Mungu. Cha pili wanamsifu Mungu. Wakiunganisha mambo mawili. Kwanza walipashwa habari, pili wameona. Na hivyo wanamtukuza Mungu. E Mungu, wewe ni mkuu kuliko vyote. Sifa na shukurani kwako wewe. Na wanatambua sasa utambulisho wao. Na wakati mwingine sisi katika maisha yetu hatujui kwamba sisi ni nani. Sisi ni watoto wa Mungu, ndio utambulisho wetu, ni watoto wa Mungu. Lakini namna gani tunatunza utambulisho huu? Wakati mwingine tunatikiswa tu, au kwa kulaumiwa, au kwa kutukanwa, wote haya tunapoteza utambulisho. Wakati mwingine tunasifiwa, matokeo yake tunasahau. Wanaabudiwa, wanafunga milango ya wengine, na wakati mwingine sasa wanachukua nafasi hiyo. Na ndio maana waumini wakati fulani tunapotea. Tunapotea. Maneno tu yanatupoteza. Maneno ya neno ninalotamka ni la upako. Ninachokisema mimi ni cha upako. Nilichoshika mimi ni cha upako. Picha yangu ni ya upako. Maji niliyoyagusa ni ya upako. Tatizo katika maisha yetu. Na tunawachanganya watoto wetu vibaya sana. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu tu nimeenda kwenye upako, nimekanyaga maji ya upako, nimekanyaga mafuta ya upako, nimefutia jasho langu leso ya upako, nimevaa t-shirt ya upako na nguo zingine za ndani za wapi za upako. Tumepotea.
Upako, upako, upako. Na wakati mwingine Wakatoliki, sisi Wakatoliki tunajua kwamba tuna mafuta matatu Krisma takatifu yaliyowekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu, mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa. Na haya yote tumeyaona, nimepakwa mafuta ya katekumeni, nimepakwa mafuta ya Krisma, lakini bado tunaenda kupaka mafuta mengine na tunanunua. Na hili ni tatizo, na kweli inatutesa na tunapotea. Na ndio maana Mungu anatuangalia, pengine anasema hao watu vipi hawa? Mkombozi amezaliwa wala hawajakombolewa hawa. Baada ya kumwabudu Mungu wameenda kuabudu sasa vitu vingine. Hili ni tatizo. Sasa mtu anatafuta utukufu wake kwa ajili ya kujitajirisha yeye, kwa ubinafsi wake, anaokota wale ambao sasa wapo wanaenda tu kwa ajili ya kupenda mazingaombwe na vitu kama hivyo. Ndio maana nilikuwa nasema sehemu nyingine, nasema wewe kama una kipaji cha kuombea na Mungu amekujalia, unamwombea mtu anapona, nenda Muhimbili. Angalia watu wanavyoteseka pale wewe. Nenda Ocean Road. Angalia watu wanavyoteseka. Simama pale, anasema kwa jina la Yesu nakuponya wote, mpone. Lakini wagonjwa tunaokota kwenye makanisa hayo, na wengine hata nywele zao zimenyonyoka kwa sababu ya kukata kidogo kidogo nywele za utosi. Unamwambia mtu wewe una kipara, kumbe unakata kila siku na mkasi wako. Lete nywele za utosi. Ukiangalia nywele zako na nini, kucha zako zimeliwa, lete kucha. Yaani tunaenda wapi? Tunapoanza mwaka mpya tuangalie yote haya. Hizo tusimalize kucha zetu hizo na nywele hizo. Tumwabudu Mungu na tutafute utukufu wake na tumsifu yeye peke yake. Anastahili sifa yeye, si watu hawa. Kama anajua kuponya, anajua kufanya nini, amepata wapi hayo? Na wakati mwingine tunaangalia sifikiri kwamba Mungu anawekwa mfukoni, natembea naye, kwa hiyo niwagawie watu. Na wewe unajisahau kwamba wewe mwenyewe ni zawadi. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu. Na kwa sababu mshukuru, umeumbwa kwa sura na mfano wake. Sasa wewe kila siku umeshika kichupa, mara hivi umeshika hiki, mara hivi, baada ya kumwabudu yeye, kumpa sifa yeye, unatafuta mwenye upako, si nabii, si mtume, atakusaidia nini katika maisha yako? Mna kanisa la kuabudu hapa, nendeni kamtolee Yesu Kristo shida zenu. Mko katika kanisa hili, mahali patakatifu, tabernakulo liko hapa, mwabudu yeye, sio mtu mwingine. Na anayetufundisha yote haya tena vile vile katika siku hii ya leo tunapoanza mwaka mpya ni Mama Bikira Maria mwenyewe. Aliyaweka haya yote moyoni mwake, hakuropoka ropoka, na alikuwa ni mtu wa tafakari, akajua kabisa matendo makuu ya Mungu haya, akayaweka moyoni. Tafakari inatufaa, tusome neno la Mungu, tutafakari, tuweze kufuatilia mafundisho ya kanisa, tutafakari, tusome makala matakatifu, tutafakari, yatajirishe roho zetu, na tusiishi kama watu ambao ilifika kipindi wanasema kwamba kuna vitu ambavyo ni artificial, vitu ambavyo si halisia. Ugonjwa wa COVID umetunyanyasa sana. Kwa tulikuwa tunavaa kila mara barakoa. Leo walao tunaweza kuona kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, wanaonekana kwa sura yake. Lakini na mbarakoa wako nasema hivi, hawa jamani nani? Huwezi ukaelewa, hata kama una mdaiwa wako huwezi ukajua. Sasa katika maisha yetu tusiishi kwa mtindo huo tumevaa mibarakoa. Tuishi kwa uhalisia kama watoto wa Mungu tulio na sura na mfano wake. Ni muhimu. Kwa tunapoadhimisha na kuanza mwaka huu, ndio maana tunaanza na adhimisho hili kumwangalia Mama Bikira Maria awe mfano wetu kwa maisha yote. Tupige hatua ya kiroho. Na vile vile tuseme kwamba tuombee amani. Tunaona mafarakano katika ndoa, maana tusikimbie tu kwamba fulani fulani. Lakini tumeona katika ndoa watu wanavyopigana, ndoa zimevunjika, hakuna amani. Na sasa amani hiyo sasa ndio tuombe leo. Amani hiyo tuombe kwanza sisi wenyewe tusiwe na mgawanyiko. Mimi kama mimi nagawanyika mwenyewe kama mimi mwenyewe. Maana roho inanisukuma huku, mwili unanisukuma huku, nakuwa nipo tu. Na naangalia na shangaa shangaa kila kitu.
Na kwa sababu hiyo tuombe amani hiyo ianze na sisi. Na amani hiyo, penye amani pana upendo, na penye upendo pana unyenyekevu. Watu hawa ni wanyenyekevu. Aliye mnyenyekevu huyo ana upendo wa kweli wa dhati na ana heshima, anajiheshimu na ana haya. Sio mtu wa kutamka tamka tu chochote kile, anajiheshimu. Hata anapoenda kanisani anajiheshimu, anaenda kumpokea Yesu, ana moyo wa ibada. Na tuyote tuangalie hayo, na ndio watu washirikishe sasa kwenye familia zetu, ili tuishi kwa upendo huo, tusiterekeze familia zetu, tutakuwa waaminifu. Imani na uaminifu vinaenda pamoja. Kwa tuombee amani, ndio tunaweza kusema sasa, jamani, tunaombea amani Ukraine huko, vita hiyo iache, na wale ambao wanafuatilia ukabila waache, wale ambao wanaanza kufuata kwamba sisi sijui tuko dini moja, kwa hiyo tuwachukie wengine, waache, ili tuishi kwa amani na uelewano. Na kwenye amani tunaweza tukaabudu kwa amani. Na ndio maana vile vile kwa namna ya pekee leo tunaombea taifa letu, tunaliombea taifa letu amani, amani na mshikamano, ili watu wapendane, hawa wajione ni ndugu na wasaidiane, na waangalie mila zao, watunze watoto wao, walee watoto wao inavyopasa. Sisi ni Waafrika, tuangalie Waafrika wetu, tusiige mambo ambayo hayatufai, tusiigeige vitu vya kuangalia kwenye TV. Tulee watoto wetu inavyopasa. Malezi, mtoto ni malezi, tukumbuke jinsi unavyomlea mtoto, mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini tutengeneze watoto wetu wawe na imani thabiti. Tunaombea amani, tunaombea amani duniani. Katika somo la kwanza tumeona kabisa kwamba mwanzo wa mwaka tubarikiwe, tupate baraka hii, tutembee nayo, lakini katika kumtambua Mungu, katika kwenda naye na katika kuishi naye katika maisha yetu. Emanueli awe nasi, akomboe utumwa wetu ambao tunauona katika maisha yetu ya leo. Tutaishi kwa amani kama tumekombolewa na Mwokozi. Na kwa sababu hiyo tumkumbatie huyu, tusimwache. Sasa ndio maana katika Injili ya Yohane sura ya kwanza tuliyosikia siku ile ya Christmas, misa ya mchana, alikuja nyumbani kwake, walishindwa kumtambua na kumpokea. Walikumbatia giza. Alikuwa mwanga, hawataki mwanga, wanataka giza. Wanaona macho yanapofuka, wanajificha kwenye giza kwa sababu ya matendo yao mabaya. Wanaona yasikosolewe haya matendo mabaya. Lakini leo hii tunapoadhimisha umama wa Mungu wa Mama Bikira Maria, tuweze kuwa kwenye mwanga na tujikosoe wenyewe. Tunaye mwalimu wetu ndani mwetu anatufundisha na tuambia, wewe mnafiki, wewe mbinafsi na kiburi, wewe una majivuno, wewe. Tupokee wakati huo, tuponye ugonjwa huo, tuweze kuheshimu sakramenti tulizowekewa na mkombozi wetu na tuzitumie ipasavyo ili tuwe watakatifu, tuende mbinguni pamoja kwa umoja wote, kama kanisa linalotembea linamwabudu Mungu kama tulivyomuona wachungaji Yosefu, Maria na mtoto Yesu ambaye amewekwa kwenye holi, ishara ya Ekaristi Takatifu, ambaye amewekwa na Mama Bikira Maria, ishara ya Ekaristi Takatifu. Tunapoiweka kwenye monstrance, tunapiga magoti na kusema tunakuheshimu kifudifudi, na tumheshimu na tumwabudu mkombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Alizaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, wenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi
wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapendwa, mwanzoni mwa mwaka mpya yafaa kujiweka chini ya ulinzi wa Bikira Maria ambaye ni mama yetu anayeelewa shida na matatizo yetu ya kila siku. E Mungu Mwenyezi,
utusaidie kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wetu, e Bwana. Watie watoto moyo wa kuwasaidia na kuwatunza wazazi. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwaonyeshe viongozi wa serikali njia za kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao, e Bwana. Uwafariji na kuwatunza wale wanaoteseka kwa sababu ya vita, dhuluma na ubaya wa wenzao, e Bwana. Uwapatanishe wale wote waliofarakana na kugombana kwa sababu za binafsi, e Bwana. Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani ya nchi yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu, e Bwana. Uwaweke marehemu wetu mahali pa amani mbinguni, e Bwana.
E Mungu uliye na uwezo, utujalie tunayoomba kwa jina la Kristo aliyemsikiliza mama yake huko kama akawasaidia Kana, akawasaidia watu wa harusini. Amina.
Na yeye kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha. Utujalie ili sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tuufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Yeye alimchukua mimba mwanawe pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa bikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka kupiga magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana Mungu, Bwana
Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea, kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Kubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu, nami mtumishi wako nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
E Bwana, wakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika utumishi wa kupata, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi. Tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristu Mungu Bwana wetu, halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile, siku iliyotangulia kuteswa kwake, alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake mwenye enzi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso ya matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abel mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, Na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliokutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi, Ee Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini tuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Kristo, amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Furahi sana, ewe binti Sayuni. Furahini watu wote, kwani leo kazaliwa. Furahini watu wote, Mkombozi ametushukia. Furahini watu wote, kwani leo kazaliwa. Furahini watu wote, Mkombozi ametushukia. Yesu amezaliwa Bethlehem pangoni, Mwokozi wa dunia ndiye Kristo Bwana. Yesu amezaliwa Bethlehem pangoni, Mwokozi wa dunia ndiye Kristo Bwana. Yesu amezaliwa Bethlehem pangoni, Mwokozi wa dunia ndiye Kristo Bwana. Yesu amezaliwa Bethlehem pangoni, Mwokozi wa dunia ndiye Kristo Bwana. Twende, twendeni sote kwa pamoja huko Bethlehem kwa mtoto Yesu. Twende, twendeni sote kwa pamoja huko Bethlehem kwa mtoto Yesu, Mkombozi Masia wetu. Huyu ndiye tumepewa mtoto mwenye uweza wa kifalme, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, pia mfalme wa amani.
Ombe. E Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mashamba Baba Askofu, tunashukuru kwa kuwa nasi katika sherehe hii ya Mama Bikira Maria, Mama wa Mungu. Asante sana. Tunakutakia na wewe mwaka mpya mwema wenye mafanikio na baraka tele, na basi nguvu Mwenyezi Mungu endelee kukujalia, uendelee kutuchunga, uendelee kutuongoza. Tunasema asante sana na tumefarijika sana. Na tangazo moja, na baadaye nitakuomba Mashamba Baba Askofu Stefano Musomba. Najua leo ni sikukuu, leo ni siku kubwa, Bikira Maria mama wa Mungu, na ni mwaka mpya. Nitakuomba waamini hawa wangependa wakushike mkono kukutakia mwaka mpya mwema.
Na wewe pia uwape baraka zako, lakini ni ngumu kumshika mmoja mmoja. Baadaye nitamwomba Mashamba Baba Askofu atasimama hapa mbele, na wasimamizi mtaweka vikapu viwili kama kuna yote angetamani kumpatia Baba Askofu chochote kama sehemu ya kumshika mkono, basi mnaalikwa kufanya hivyo. Kumbe wale unasimamia waandae vikapu viwili hapa mbele, na nitamwalika Baba Askofu hapa kwa ajili ya kuweza kupokea salamu zenu, na mwisho atatupatia pia baraka zake katika misa hii takatifu. Matangazo ama tangazo moja ninataka niwatambulie, niwaambie rasmi, niwatangazie rasmi. Tulikuwa na masista wetu wawili hapa parokiani, Sister Priska pamoja na Sister Yasinta. Sister Priska alikuwa anafanya kwenye ofisi ya fedha, ofisi ya parokia ya fedha, na Sister Yasinta alikuwa anafanya kazi hapa kanisani, alikuwa na hudumu kanisani humu. Wamepata uhamisho, wamepangiwa sehemu nyingine za utume. Tunasikitika kwa kuwa tulikaa nao, tuliwazoea, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu awatie nguvu, aendelee kuwasaidia, aendelee kuwabariki katika majukumu yao mapya huko walipopangiwa. Sister Priska anakwenda katika shule ya dada wadogo ya kina dada kule Visiga, shule ya Sister Pauline Boma, na Sister Yasinta yeye amepangiwa hapo Montessori Msimbazi. Kumbe masista, tunawashukuruni sana kwa utume wenu katika parokia yetu Mtakatifu Petro. Tulikaa nanyi, tumefurahia ushirikiano wenu. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki huko mnakokwenda, basi majukumu yenu, utume wenu uweze kwenda vizuri. Tutawaombea na tunaomba na ninyi pia huko mlipo mtuombee. Nafasi ya Sister Priska tayari imekwisha kufika. Sister Maria Teresa tutaanza kumuona ofisi itakapofunguliwa, na atakaye kuwa hapa kanisani tutamuona siku zijazo. Kumbe Maria Teresa na mwenzako tunawatakia na ninyi utume mwema katika parokia yetu. Mashamba Baba Askofu, kabla baraka ya mwisho, naomba nikunyanyue kwa heshima na taadhima, na wahusika basi wajiandae kusudi tufanye kwa haraka. Kwaya mtatuongoza, na wakati wa kutoka, ili wenzetu waingie vizuri kwa mlango huu mkubwa, sisi wengine wengi tutokee upande wa pili wa kanisa. Kumbe kwaya karibuni, na wasimamizi mtuongoze, wale ambao wanakuja kupata baraka Baba Askofu waweze kufanya mara moja. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo, muda tayari umeshaisha kwa ajili ya misa nyingine. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapa heri, neema na baraka tele kwa mwaka mpya 2023. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kuingia mwaka huu. Tuendelee kujikabidhi mikononi mwake, aendelee kutuongoza na kututegemeza katika shughuli zetu na katika mipango yetu. Nimefurahi na mimi kusali nyumbani katika parokia ya nyumbani, parokia Mtakatifu Petro.
Na nimefurahi kuwaona na nimefurahi kuwa na ninyi. Mungu aendelee kutuongoza katika utume wetu na katika yote tunayofanya. Nawatakia kila la heri. Mungu atubariki sana. Ni asante tu vile vile kwa kunishika mkono. Mungu awabariki. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake, ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.